Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na baadhi ya mataifa kutaka Umoja wa Mataifa kuiondoa Israel kuwa mwanachama wa umoja huo. Hii ni kutokana na dharau za Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na utawala mzima wa Israel. Wakati Israel ikiwa inaendelea na vita vyake katika ukanda wa Gaza, ikishambulia watoto pamoja na wanawake wasiokuwa na hatia, baadhi ya mataifa yanasema ni wakati sahihi wa kuona namna ya kuiondoa Israel katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wito huo umekuja baada ya shambulizi la anga la Israel katika mji mkuu wa Syria wa Damascus na kuua raia kadhaa, na wanadai kwamba wakati huu si wakati wa kuendelea kwa Israel katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Israel imekuwa ikiwadharau baadhi ya viongozi wenye mamlaka katika Umoja wa Mataifa, akiwemo katibu mkuu wa umoja huo Bwana Antonio Guterres, na ikafikia hatua wakamkataza hadi kufika katika taifa hilo la Israel. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, aliwahi kunukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hapaswi kukanyaga katika ardhi ya Israel kutokana na kuwatetea watu wa Palestina. Amesema kwamba wao wakati huu wamekuwa wakipambana na makundi ya kigaidi, lakini Umoja wa Mataifa umekuwa ni kama vile unayakumbatia na hivyo hapaswi kuingia katika ardhi hiyo. Kadhalika, Ufaransa iliwahi kuwa na mgogoro na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambapo Rais Emmanuel Macron alizungumza na Bwana Netanyahu, lakini walikosana hasa baada ya kumweleza juu ya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Kadhalika, upande wa Italy, waziri mkuu wa Italy aliwahi kueleza wazi kwamba nchi yake haitakuwa tayari kupeleka silaha nchini Israel kutokana na ukweli kwamba Israel imekuwa ikifanya mauaji hata kwa wale wasiohusika. Wakati huu pia, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imetoa wito kwa Israel kuondolewa kwenye Umoja wa Mataifa baada ya kufanya mashambulizi katika maeneo mengi katika ukanda wa Gaza, yakiwemo huko Syria, na kusema kuwa raia wengi wameuawa katika mashambulizi ya anga ya IDF katika mji mkuu wa Damascus siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Syria, wanasema kwamba Israel ilianzisha uvamizi wa anga kutoka upande wa Golan huko Syria ambako inakaliwa na Israel, na ilisema makombora hayo yalilenga jengo la makazi katika eneo la Sayyida Zainabu, na hii ni mara ya pili, na wameua raia kadhaa wakiwemo wanawake na watoto. Katika taarifa yake siku ya Jumatatu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghaei amelaani vikali shambulizi la siku ya Jumapili la utawala wa Israel na kuyashutumu mashirika ya kimataifa kwa kufumbia macho madai ya mashambulizi ya Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF kwa kawaida halithibitishi wala kukanusha mashambulizi hayo. Hata hivyo, Israel imedai kuwa imefanyiwa mashambulizi mawili na Hizbullah na kwamba baadhi ya wanajeshi wake karibia wanne wameuawa katika mashambulizi hayo. Hata hivyo, Iran imeitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za kivitendo na madhubuti dhidi ya utawala wa Israel, ikiwa ni pamoja na kuwekea vikwazo vya silaha, kuufukuza utawala huo katika Umoja wa Mataifa na kuwafungulia mashtaka na kuadhibu viongozi wake. Alisema Israel mara kwa mara inalenga maeneo ya Syria, Lebanon na Palestina bila kuadhibiwa kwa sababu inafurahia uungwaji mkono usiokuwa na masharti wa Marekani na mataifa fulani ya Ulaya. Alizitaja nchi hizo kama washirika katika mauaji ya halaiki na uhalifu wa kivita uliofanywa na Israel huko Gaza na kwingineko katika eneo hilo. Mapema mwezi huu, Malaysia ilitayarisha mswada wa azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa likitaka Israel iondolewe katika jumuiya hiyo ya kimataifa kutokana na hatua yake nchini Palestina, huku operesheni yake ya kijeshi inayoendelea dhidi ya wanamgambo wa Hamas huko Gaza pamoja na kuongezeka kwa mvutano na Iran. Uhusiano wa Israel na Umoja wa Mataifa umezidi kuwa mbaya. Mapema mwezi Oktoba, Yerusalemu Magharibi ilimtangaza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kama mtu asiyepaswa kuingia katika taifa hilo, ikimtuhumu kwa kushindwa kulaani bila shaka shambulio la awali la kombora la Iran dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi.
Kufuatia makombora ya Teheran, Guterres alisema katika chapisho lake la X kwamba amelaani kuenea kwa jumla kwa mzozo wa Mashariki ya Kati. Zaidi ya nchi 100 wanachama wa Umoja wa Mataifa zimetia saini barua ya kukashifu uamuzi wa Israel kuhusu Guterres. Waraka huo ulisisitiza kwamba vitendo kama hivyo vinadhoofisha uwezo wa Umoja wa Mataifa na kutekeleza majukumu yake ambayo ni pamoja na kupatanisha migogoro na kutoa misaada ya kibinadamu. Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya kimataifa ya UN ambayo yapo huko Gaza yamepigwa marufuku kuwepo katika maeneo hayo na yanapaswa kuondoka. Miongoni mwao ni pamoja na shirika la kutetea wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ambalo hata majengo yake yameshambuliwa vibaya na majeshi ya IDF. Mtazamaji wa The World News, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.